Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika swala zima la kuenzi Uislamu, ambapo Uislamu unahimiza kwamba watu wanatakiwa wajiweke karibu na jamii, hususan viongozi wa dini wakae wayatambue matatizo ya binadamu katika jamii. Katika kuhakikisha swala hilo, Hawza ya Imamu Jafaru Sadiq ambayo inaongozwa na Maulana Sheikh Hemedi Jalala imewaalika wajane katika Masjid Al-Ghadir iliyoko Kigogo Posti jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapa futari na kufuturu nao pamoja. Swala hili ikiwa ni katika kumuenzi mke wa Bwana Mtume Bibi Khadija radhiallahu anha ambaye amefariki katika siku kama ya leo katika historia ya Kiislamu.
Wajane, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wasalimieni kwa maamkizi na kwa salamu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri ya kuyasema kuhusiana na wajane katika siku hii ya leo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema: as-sa'i 'ala al-armalati wal masakin kalmujahidina fi sabilillah wa kalladhi yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl. Mtume wa Waislamu ambaye ni mtume wa watu wote. Mtume huyu ana maneno mazito na mazuri anayoyazungumza kuhusiana na mjane. Huenda sababu ya maneno haya mazuri na maneno haya makubwa ya Bwana Mtume ni kwa sababu ya uchungu, bali machungu na hali nzito anayoihisi mama na anayoipata baada ya kuondokewa na mumewe. Mke na mume katika maisha wanatengeneza mtu mmoja, wanatengeneza nafsi moja. Sasa mume anapokosekana ni pengo kubwa na athari kubwa katika moyo. Na ndiyo maana katika maneno haya ya kiongozi huyu mkubwa anasema, yoyote ambaye atafanya bidii kuwaunga mkono wajane, kuwaangalia wajane, kuwapa pole wajane, kushirikiana na wajane, mtu huyo malipo yake mbele za Mwenyezi Mungu ni malipo makubwa mno. Malipo hayo yanalingana sawa siku ya Kiyama na siku ya mwisho ya malipo ya mtu anayeitumikia dini ya Mungu katika nyanja na katika section tofauti. Viongozi wa dini kuwa kitu kimoja, bali imefikia kipindi, mama zangu na baba zangu, kwamba ili tubakie sisi leo tunakusanyika vizuri hapa kwa amani na kwa utulivu, lazima dini zote, Waislamu na Wakristo wa Tanzania, wawe na sifa ya kuvumiliana, wawe na sifa ya kuamini ya kwamba sisi sote tunakwenda kwa Mungu pamoja na tofauti ya fikra zetu na mitazamo yetu. Tasamuh, kukubaliana, kuvumiliana ni sababu kubwa ya sisi kuweza kusaidiana na sisi kuweza kukaa kwa amani na utulivu. Mwisho, Mwenyezi Mungu awabariki wajane wote, awaondolee matatizo waliokuwa nayo, na ninamuomba Mungu ambaye ni mmoja na hana mshirika na mtu yoyote aondoe matatizo ya familia zote za wajane waliokuwa nayo.
Hali zao za uchumi Mwenyezi Mungu, kwa sababu waliondokewa ni vipenzi wao waliokuwa wanaotafutia riziki, Mwenyezi Mungu wewe waangalie kwa macho mawili. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjane yoyote ambaye ana maradhi, ambaye ana ugonjwa kwenye mwili wake, Mwenyezi Mungu tunakuomba wewe ndiyo mwenye kuponya, mponye mjane huyo aliyekuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu, wajane walioachiwa watoto na hali zao za uchumi ni mbaya, Mwenyezi Mungu tunakuomba waangalie kwa macho mawili, waweze kuwalea watoto wao vizuri, waweze kuwasomesha watoto wao vizuri, waweze kuwatunza watoto wao vizuri, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Asanteni sana jamaa.